Na huko nyuma ukikumbuka, kuna mtu mmoja alizungumza, alikuwa anaitwa Manara. Aliongea kwamba mimi nataka timu inotaka makombe, na ndio hii Yanga sasa hivi inataka makombe, sio Yanga inataka kuonekana eti kacheza sana mpira. Mpira tunacheza na makombe yaje Jangwani. Hiyo ndio azma yetu Yanga.
Na mna mchezo wa nusu fainali wikendi ambao utaenda kuchezwa na Singida Big Star. Unauzungumziaje mchezo na kwako umekaaje?
Na sisi tunaona kwamba Singida timu ndogo, sio timu ya kuseme ya kushindana na Yanga. Sisi tuna asilimia kubwa ya kushinda katika mechi hiyo ya Singida. Umeona? Na ushindi kwa Yanga, ushindi unaambiwa ni kitu cha lazima kwa Yanga. Singida tumecheza nao juzi, tumewafunga goli 2 katika ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo tunategemea tutakutana nayo katika FA. Umeona? Na sio Singida, sio tuliowataka. Sisi tuliowataka Simba. Kwa sababu Simba wanatamba sana, wametutukana sana kusema Yanga hawana lolote, sisi tumewafunga, sisi nini. Kumbe sisi lengo letu ilikuwa na wao kama vile tumewapa vidonge wapone. Kwa sababu Simba walikuwa washakufa. Kama wasingefungwa na Yanga, wasingeifunga Yanga, hawa Simba meza vidonge na wao wamepona kidogo. Tuko pamoja, tunacheka, tunaongea, tunafurahi. Umeona, na ndugu zetu Simba au mtani wetu Simba.
Wewe unasema Simba leo kwenye mechi ya ligi kuu ya Dar es Salaam Young Africans, dabi ya Kariakoo, mliwapa vidonge ili wapate nafuu.
Tumewapa vidonge ili wapate nafuu.
Yale magoli mawili si magoli ambayo
Vidonge si vidonge viwili vile tumewapa ili wao wapate nafuu.
sasa kutwa mara ngapi?
Vile viwili vimewatosha. Sio mapona mpaka leo wako hai. Kama wangekosa vile vidonge viwili mpaka leo nilivyojua wewe, wapo katika nchi kweli, wengeongea nini? Na utaongea na nani? Kwa mfano ndio tungewafunga wao, alafu ndio huku sisi bado tunaendelea katika mechi za kimataifa. Hivi wao kweli wana neno la kusema? Sasa hivi wao wana neno lao, tumekufunga bwana. Umeona? Na sisi tunasema sawa, mmetufunga, lakini si wenzenu, nyinyi hammo, sie tumo.
Na katika mafanikio ya kila mtu wanasema kuna mtu nyuma yake ambaye anampush na kumsaidia kufika lengo na kufikia sehemu fulani. Dar es Salaam Young Africans, tukizungumzia Yanga kwa matunda waliovuna mpaka sasa, huwezi kumsahau mtu kama Engineer Hersi pamoja na Khalid. Ni watu ambao wamepambana na wameonyesha nia ya kuifikisha Yanga pale ilipo. Naweza nikasema ni hatua chache tu ambazo wamezibakisha ambazo za kuitimizia Yanga kwa ahadi ambazo walizoweka ni ya uwanja ambayo ndio ilobaki. Lakini katika zimefikia neno kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
Sisi tunasema hivi, viongozi wanaoongea wanaweza wakaongea maneno mia, lakini huwezi kuyatekeleza yote kwa wakati mmoja kama kiongozi. Na sio wao tu, hata sisi katika majumba yetu ndio hivyo hivyo. Isipokuwa tunatakiwa wanachama na wapenzi tujue wanachokifanya nini. Kwa sababu kama sasa hivi viongozi wa Yanga wanapambana katika jambo kubwa, jambo la kuleta ubingwa, kwanza sifa ya nchi, pia sifa ya timu, na viongozi pia wanapata sifa. Umeona? Jambo la uwanja, tutajenga uwanja kwa sababu viwanja vipo, maeneo tunayo. Umeona? Kwa hiyo viongozi wakati wote mipango ikikaa sawa, tutajenga uwanja, tena tutajenga uwanja kwa njia nyepesi kuliko ni hiyo njia tuliyoiona sisi, labda nyepesi inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo tuwaache viongozi, tuwape nafasi ili waende katika mipango vizuri, ili tupate maendeleo tunayoyataka kama Yanga Afrika.
Na mna lolote la kujazia la kuongezea kuhusu uongozi?
Uongozi hatuna mushkeli nao. Uongozi kazi inayofanya kubwa, na tumetoka na viongozi wengi huko, lakini hatujafikia hatua hii ya viongozi hawa tuliokuwa nao sasa hivi. Huko nyuma kote kulikuwa na viongozi wamepita watu chungu mzima, hatuwataji hata majina. Umeona? Hatuwataji majina, lakini miaka 80 na ndio tumewapata viongozi hawa sasa hivi, ndio wanaotufikisha hapa tulipo. Wana Yanga tunatembea kifua mbele.
Na neno lako kwa wanayanga kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili katika uwanja wa South pale na uwanja wa Marumo Gallants, sidhani unaitwaje, siukumbuki, pale South Africa. Una neno gani kuhusu na mechi hii?
Sisi tunawaambia kwamba washabiki na wapenzi waliokuweko huko waisaidie timu, na waliokwenda waisaidie timu ili tupate ushindi, turudi tena hapa kifua mbele. Wale wanaokasirika wazidi kukasirika, na sisi tufurahi kwa ushindi tutakayoupata. Bora. Kwa hiyo maendeleo kama tulivyosema, daima mbele, nyuma mwiko.
Hiyo ndio Yanga ya sasa.
Kauli mbiu mzee wa wenyewe anasema mzee wa roho ngumu. Kauli mbiu yako kuelekea mchezo huo.
Sisi tunataka pointi 3 zingine, tuwe na pointi 6. Ina maana tukiwafunga, tumewafunga hapa, tukiwafunga kule, basi sisi tushawatoa. Sisi ndio tunatamba, tuko katika ubora wa timu yetu.
Naam. Msikilizaji na mtazamaji wa Jikubali TV, nilikuwa na exclusive na mzee wa Yanga anajiita kamati ya roho ngumu katika viwanja hivi vya hapa Kitonga katika tawi la mpira pointi 3, na umeweza kusikia amelenga kuja kukuhabarisha. Na mwananchi uliokuwa mbele ya runinga yako unaweza ukachukua hichi alichokiongea na alichokizungumza, maana mzee wa kamati ya roho ngumu anakatabiri mambo mazuri na anatabiri mambo makubwa. Tulikutana naye kabla ya hii exclusive ya leo na aliongea mengi na alitabiri kwamba mchezo wa Marumo Gallants na Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utaenda kuamua ushindi kwa Yanga wa goli 2-0 au zaidi ya goli 2. Tumeona Bernard Morrison ameweza kufunga goli la pili pamoja na Stephane Aziz Ki naye alianza kufungua kitabu cha magoli katika mchezo wa nusu finali Dar es Salaam Young Africans pamoja na Marumo. Niko na kijana wake hapa, nitaenda kumsikia japo kwa dakika moja au mbili, ana kipi cha kusema naye kuelekea mchezo huo kwa haraka haraka. Mzee, njoo hapa mara moja, njoo hapa. Hapa kaa hapa alikokaa mzee hapa niweze kusikia. Na mzee umemsikia, majina yako kwanza tafadhali.
Mimi naitwa Abdalla Bilali au jina la mchezo naitwa Wamkocho.
Wa Mkocho.
Wamkocho Bilali. Mimi ni mjumbe wa kamati ya roho ngumu. Tena roho ngumu, roho ngumu kweli kweli ikiwa namaanisha. Na tupo kwa sababu ya Yanga.
Na mzee umemsikia alichokisema na alichokizungumza kuelekea mchezo huo wa nusu finali ya pili ya na Marumo Gallants pale South Africa. Na una kipi cha kujazia cha kuongezea kwa haraka haraka?
Katika hilo ambayo mzee kweli kaongea mengi na yote akiwa anamaanisha, na vile vile kwamba mimi nasema naungana na mzee waliokuwepo huko, mashabiki wa Yanga na wanachama na wapenzi waendelee kuipokea timu na kusapoti, na vile vile kwamba kamati ya roho ngumu inaendelea kufanya kazi yake. Kwa kubwa tunaomba dua Mungu aendelee kutia wepesi.
Na mchezo wa kwanza umemalizika na wachezaji wamepambana na kuonesha nguvu na motisha ya hali ya juu mpaka hapa walipofikia. Na lipi neno lako kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa mchezo wa pili?
Kikubwa zaidi nasema kwamba tumtangulize Mungu katika mchezo wa pili, na vile vile kwamba wachezaji wanajua nini ambacho tunachohitaji mashabiki na wanachama juu ambacho kinachoenda kuchezwa kwa South Africa, na vile vile kwamba itambulike pia kwamba wote ni wachezaji wa Yanga.
Yeah.
Wote wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kutoka yani Kibangala, nizungumzie tu kwa ufupi kwamba sio kusema hata pengine kiwango chake kimeshuka. Nilisikia ukiwa mnamhoji mzee, mimi nasema kwamba yule jamaa bado ni kiwango chake kiko vizuri tena zaidi ya sana, na vile vile kwamba utambue Yanga hajasajili mchezaji mbovu na hajasajili kutokana na miamko ya watu, ile kutokana na mwenyewe pendekezo la Profesa Nabi, na baada ya hapo akishakuona kidogo umeruzi anakutoa wewe, anamuingiza mwenzio, yani kwamba aliyokopo nje moto, aliyokopo ndani moto. Na ndio maana kwamba unavyoona kitendo cha kucheza kipindi cha kwanza wachezaji wetu, kocha kile kitendo hajaridhika nacho, na vile vile alikuwa amekichukiza, anasema kwamba wachezaji wamecheza chini ya kiwango, na hata sisi wengine wanachama mashabiki nje tumeweza kuona, kwa sababu nafasi nyingi zilikuwa za wazi tumeweza kuzikosa. Na hata ukimwona Aziz Ki pamoja alipata goli tunashukuru, lakini alikuwa kidogo hayupo katika performance nzuri, na ndio maana alipoweza kuangalia akimwona yani Kibangala alifanya kosa moja lingeweza kuja kutoa zipu. Namshukuru yule beki alikwenda fast, alikuja aliweza kutimiza kazi yake na kuweza kutuokoa, lakini tuliokopo huku juu tulisema bwana tushapotea, na alikuwa anamuongopea nani refa, na refa wa kimataifa aliweza kugundua, na ndio maana akawa ameacha fair play. Kwa hiyo kitendo kama kile Nabi akasema mimi sijakufundisha hivi, sasa cha kufanya njoo kae kwenye benchi, akaingiza mwingine. Na Aziz Ki kwa sababu kidogo, kwa sababu kuna siku nyingine unakuja kwamba mwili unakuwa unakataa. Kwa hiyo mwili unapokuwa unakataa hata katika kimchezo unakuwa hauko katika performance nzuri. Na ndio maana unakuta kwamba wachezaji wanasajiliwa zaidi ya 25 mpaka kufikia 30, kana kwamba huyu akiwa ameruza anachukua anaingia mwingine na ziba pengo lake. Na ndio maana kwamba unakuta Yanga inakuwa imara, na ndio maana unaambiwa maana Yanga daima mbele nyuma mwiko. Baba, tunaleta kombe hapa la CAF. Maneno yangu ni haya.
Na Ladha ya utamu wa shirikisho na ligi ya mabingwa nadhani unaifahamu na unaitambua, na kila wanaoshiriki mashindano haya makubwa wanajipanga, na lengo kuu ni uwekezaji na pesa inawekwa kuelekea michezo hii, kwa sababu kuna usajili wa wachezaji wakubwa. Kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki hatutumii pesa nyingi sana kwenye kusajili wachezaji wakubwa ambao wanaweza kutusaidia katika michuano hii ya CAF Confederation na ligi ya mabingwa. Nadhani hatuweki pesa nyingi sana kwenye kuwasajili wachezaji hawa. Kwa msimu huu tumeona utamu wake, tumeonja ladha yake na tunajua umuhimu wa mashindano haya. Kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa hatua hii iliyofikia nusu finali na kuelekea finali ya shirikisho, kuna lipi la kusema? Je, kwa maoni yako kuna uwezo wa kuchangia kwamba kuna mchezaji ambaye amedrop hawezi kuendelea kwa msimu ujao ili timu ije kufanya vizuri zaidi, au wale waliokuwepo wanatosha?
Mimi nasema kwamba ukiniuliza swali hilo kama unanitaka umbea kidogo, lakini ikiwa kama mimi mwanachama au ni mshabiki na mpenzi pia, siwezi kulitomea maamuzi yake, na ndio maana kwamba katika kikosi chetu kuna benchi la ufundi.
Yes.
Kazi ya benchi la ufundi inaangalia, je, mchezaji gani ambaye ameshuka kiwango na mpaka sasa hivi Yanga inahitaji kitu gani? Na ndio maana kwamba kuna makocha na afu kuna kocha na kuna Profesa Nabi. Yaani yule Profesa Nabi akiwa na maana, akikaa nje anasoma mchezo na afu akishafanya kitu ambacho anachokifanya, baba, yani wewe lazima utaumia. Lazima utaumia. Kwa hiyo kwamba juu ya hao, na kwa sababu mpaka sasa hivi katika mazingira au level ambayo tulikuwa nayo, siwezi kumtaja kwamba mchezaji fulani kwa ushauri wangu kwa wazo fulani bwana yule atoke hivi na hivi, siwezi kusema. Mimi nasema wote waliokuwepo ni wazuri, hilo ni jukumu la benchi la ufundi. Itapokuwa tumemaliza kitu ambacho tulikuwa tumekihitaji, wao ndio watajua kwamba huyu hapa tuachie hapa, huyu hapa tuachie hapa, kwa sababu tulikuwa tunambeza sana kipindi kile nani Mwamnyeto. Mwamnyeto alikuwa kama Karuzi. Lakini wakati huo kwamba kocha alikuwa anasema kwamba yeye ndio kocha na yeye ndio mwenye kujua huyu atacheza hiki, huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Lakini mpaka sasa hivi ukitaka kupigwa mpaka ufariki, basi mtukane Mwamnyeto. Hiyo yote ni kwa sababu ya kocha Profesa Nabi na uelewa wake. Mungu aendelee kumpa nguvu.
Na una uwezo wa kuchangia, na mwanachama na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ana haki ya kung'amua hiki kibaya na hiki kizuri. Benchi la ufundi limekaa sawa kwa hatua hizi, wachezaji kama unavyosema wamekaa sawa, uongozi nao unasema kama unavyojua umekaa sawa sawia kabisa. Nini kifanyike kuelekea msimu ujao?
Mimi nadhani kwamba msimu ujao uongozi wenyewe kwamba unatambua nini ambacho tunahitaji sisi wanachama na wapenzi na mashabiki, na vile vile pia hata ukiangalia katika performance ya wachezaji wetu, unapokuta huyu kidogo leo Karuza anakuja anawekwa huyu, na vile vile kinachokuwa kinaendelea mpaka sasa hivi kwamba uongozi ambao tulikuwa nao, Mungu aendelee kutuwekeza na Mungu aendelee kuwapa afya njema, kwa sababu uongozi ni kujitambua. Vijana walikuwa ni wapambanaji, Mungu awape nguvu zaidi. Kwa hiyo katika swala kama hilo kwamba mimi nadhani kwamba pamoja wewe unaona kwamba huku bwana watu tupo busy katika mashindano haya, lakini tayari security inafanya kazi yake. Tayari benchi la ufundi lishasema kwamba bwana tutafutie mtu fulani, tutafutie mtu fulani. Na vile vile kwamba hao wanasema eti sisi tupo katika kombe la washindwa. Sawa kwa maelezo yao, lakini mimi nasema kwamba katika ngazi 12 hauwezi kuanzia hapa chini ukaenda katika kufika 12. Ili ufike kule kwenye 10 lazima uanze na moja. Kwa hiyo kombe la hili la shirikisho mimi nasema ndio moja, tutakuja kimataifa. Kwa hiyo mwakani kazi wanayo.
Kuna haja ya Morris na Faisal kurudi kwenye kikosi?
Yani wewe mimi kwanza nishamsahau, isipokuwa kwamba mimi nampa pole sana kwa sababu mimi ni Yanga. Ujue kwamba kulikuwa na Yaga na Yanga. Sasa hivi hii ni Yanga. Nini maana yake? Yaga ilikuwa kipindi kile kwamba bwana ya Makambo. Sawa eh? Pamoja kwamba alikuwa ametubeba sana. Na Yanga kwa sababu sasa hivi walikuwa wako strong nafu wanajitambua. Na ndio maana kwamba unakuja kwamba ukigundua umuhimu wa miogo pale kilichomtokea Morrison. Lakini ningekuwa ile Yaga ya naniu ya miaka ile iliyopita, baba pale Morrison asingekuwa na nguvu ya kuinuka kwenda kupiga lile goli, kwa sababu kwanza alishachezewa faulo pamoja refa alishaimeza, lakini akampa advantage akasema mimi hapa yani nife mimi lakini timu ipate matokeo. Kwa hiyo maana yake anaonyesha kwamba ile skanga ya miogo. Kwa hiyo yoyote ambaye anakula miogo lazima atakuwa yuko vizuri, yoyote atakuwa anakula kitu ambacho sukari ndio anakuwa na stamina sawa sawa kama ulivyomwona Morrison. Yeah, kwa hiyo kwamba hii yote ni Yanga.
Na neno lako la mwisho kwa uongozi sambamba na wanachama wa Yanga na mashabiki?
Neno langu kwa uongozi kwamba la kwanza Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, na vile vile kwamba watambue wao wako mbele yetu, sisi tuko nyuma yao, tunawasupport katika kila hali, iwe jua iwe mvua, na vile vile kwamba wao wenyewe uongozi wanatambua kwamba nini ambacho tunachohitaji. Miaka mingi tulikuwa tunahitaji mambo mazuri kama haya, Na tulikuwa tuna kile kikao kikubwa ambacho kilichokuwa kimefanyika pale Chang'ombe, mimi ambacho kimekuwa kiliweza kuniendelea kunipa nguvu. Wakati huo tayari nilikuwa tayari nishatetereka, kwa sababu nikiingia huko napigwa kofi, nikiingia huko napigwa kibao, wanatamba hao majirani zetu. Lakini walituambia kwamba ili upate kizuri, la kwanza inabidi uwe mstahimilivu, kwa sababu walifafanua, nizungumzie tu kiufupi, kwa sababu walizungumza kocha anatoka sehemu yake, wachezaji wanatoka mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuja kuwaweka pamoja mpaka waje kuwa kufahamiana vizuri, waje kufanya kile ambacho mnachokitaka, inabidi muwe kwa wastahimilivu. Na vile vile akatolewa mfano, hauwezekani ukachukua mbegu ya maboga ukapanda leo, kesho ukavuna boga, si rahisi. Bila shaka utapopanda leo inabidi uichukulie muda, kama unaimwagia maji, baada ya hapo ndio uje kuvuna mboga na mambo mengine yataendelea. Sasa hivi kweli naona tumeshaanza kula majani ya maboga, tunasubiria boga lake, ndio tunataka kuingia finali ili tulete kombe la kafu, tuendelee kuziba midomo. Na vile vile neno langu la mwisho kwamba kwa majirani zetu, kwamba wakikosa cha kubeba, vya kubeba viko vingi, basi wabebe hata mimba.
Asante na shukrani kwa exclusive hii.
Asante sana.
Naam, umeipata kivumbi kweli kweli na kula chuma iko na umekisikia na watu wamekiwasha na wamekiamsha kweli kweli. Nilikuwa na wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans katika viwanja hivi vya Kitonga, wamemwagika na wamepapatuka kweli kweli. Umesikia kamati ya roho mbaya, kamati ya roho ngumu, katibu wa kamati ya roho ngumu sambamba na mwenyekiti wake, wote walikuwepo hapa na umesikia walivyomwagika kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili na mambo mengine kadhaa ambayo tumeyazungumza kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Sina mengi ya ziada na nikushukuru wewe ambaye umeweza kufuatilia mtanange huu exclusive hii mpaka wakati huu. Naitwa Officer Tinginya, nyuma ya kamera niko na Alafati OG Fati mwana wa Mwelu. Mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV katika kipindi chako pendwa cha J Sport. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Ungana nasi mpaka mwisho, hatupoi hatupoi. Asante na shukrani. Na nukuu neno lake la mwisho, wana Simba, ukikosa kubeba vitu vyote ambavyo umehangaikia kuvibeba, anasema beba hata mimba. Sio mimi, ni mwenye katibu wa kamati ya roho ngumu. Asante na shukrani. Bye bye. Ciao.